Ungana nasi kwa kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter pia utatupata kwa Ngwenje TV 1. Hata hivyo, habari kama hizi pia unaweza ukazipata katika ukurasa wetu wa Facebook. Unaandika Mohamed Ngwenje au Ngwenje Mohamed, utatupata live bila chenga na utapata habari mbalimbali za kiburudani, michezo, kitaifa na kimataifa hapa hapa Ngwenje TV.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya na wataalamu wa kilimo Chuo Kikuu cha Sokoine SUA wapo tayari kuongeza ubunifu katika kukabiliana na wadudu wasumbufu ambao wameonekana kubadilika kutokana na tabia ya nchi. Katibu Mkuu Kusaya ametoa rai hiyo wakati akizungumza na wataalamu wa kilimo pamoja na viongozi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Lengo ni kujitambulisha na kujadili namna ya kuboresha kilimo hapa nchini, ambapo amesema kuwa wakulima na viongozi wamekuwa wakitegemea chuo hicho katika kupata utaalamu wa kukuza sekta ya kilimo, hivyo ipo haja wataalamu hao kuona umuhimu wa kuboresha tafiti za kukabiliana na vidudu visumbufu vya mazao.
Hali ilivyo kwa sasa, unaweza ukashangaa visumbufu vinabadilika kila mara. Mwaka juzi na miaka iliyopita tulikuwa labda na aina fulani ya visumbufu, lakini ghafla mwaka huu mnakuja mnapata ripoti kutoka mikoa mingine, Tabora, wapi, Shinyanga, mnaambia safari hii kumekuja visumbufu. Lakini hivi visumbufu hata jina pengine tunakuwa tunafikiri tabu kuvifahamu, hivi visumbufu ni vya aina gani? Sasa sisi tuna imani kabisa kwamba ninyi wataalamu sasa tunaweza sasa tukaangalia namna gani ambapo sasa tunaweza tukaongeza nguvu zaidi kwa ajili ya udhibiti wa visumbufu.
Profesa Raphael Chimbunda ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine SUA, anasema pamoja na wataalamu chuo hicho kuendelea kutoa matokeo chanya tafiti za dhidi ya visumbufu vya mazao, changamoto imeibuka kwa baadhi ya wafanyabiashara wa madawa kutokuwa waadilifu kwa kutoa elimu potofu kwa wakulima bila kujua athari zake.
Ukienda kwenye yale maduka, hata Morogoro tu hapo, ukasimama tu hivi ukasikiliza ushauri unaotolewa kwa wakulima, 70% ni upotoshaji. Yaani wanaweka zaidi biashara, na wengine wanapiga simu wanauliza ushauri kwa simu, yaani unaona kuna shida. Kwa mimi ningependekeza hili, hata kama sheria hairuhusu, lakini naweza ikatolewa hata kama ni maelekezo ya kiserikali. Wale wenye wanaomiliki yale maduka walazimishwe kuajiri watu ambao wamesoma kilimo, wamesoma mifugo, kwa sababu unakuta maduka yale yanachanganya dawa za mifugo na kilimo.
Usisahau kucomment, kulike na kushare. Langu jina ni Mwajuma Rambo.